Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim wa ba'd. Katika hadhara kama hii iliyopita tukiwa tuko hapa hapa, lakini kwa upande wa pili tulikuwa tumehudhuriwa katika jalsa na marhum Sheikh Said Nyange. Tulihudhuriwa mimi pamoja na Sheikh Said Nyange, tulikutana hija mwaka huu. Wakati nimekutana naye nikatamani kumsemesha Sheikh Said Nyange. Nakutana naye sehemu nyingi sana, tukienda Jitimai Pemba, wapi, na kuwa mtu ambaye namfuata sana. Akaniambia haya maneno ambayo siyasahau. Ameniambia mpaka hapa na kukuta Muswadi. Anashangaa, maana katika jalsa nyingi tunakutana, mpaka huku na kukuta hija. Naambia naam. Akaniambia hifadhi maneno mawili kutoka kwangu, yafanyie kazi. Jambo la kwanza ninalokuambia, ukiona mtu kakukamata kwenye kheri, shikamana naye. Nikamwambia naam, kwa sababu kheri ndio inayofungua miftahul faraj. Kwa hiyo ukiona mtu kakukamata kwenye kheri, kaa naye. Na jambo la pili, haya mambo usiache kuyatekeleza, yadumishe. Baada ya kuwa tunarudi zetu Mina na safari tushakwenda, tushamaliza Mina na kadhalika na kila kitu, watu washakwenda zao Madina. Usiku wake tunapokea taarifa Sheikh Said bin Nyange amefariki. Tulikuwa tunaye katika siku hiyo, akazikwa katika maeneo ya kule kule. Lakini haya ndio ambayo sitoyasahau daima, yalikuwa ni maneno ya mwisho yenye hekima kubwa, ni kana kwamba amefungua kitu katika maisha yangu, lakini nadhani kuna mahala kitakwenda kunifaa kitu hicho. Wapi? Allah anajua, pale ambapo patanifaa katika maneno yake ya hekima aliyozungumza. Sipendi kutarakab hapa. Kuna Sheikh Abdullah Hamid yuko, ni mwalimu wetu, shekhe wetu, yuko mkuu wa wilaya, wako watu wazima, na mimi napenda kutawadha mbele ya watu wazima na wenye heshima kama hawa. Naogopa mpaka elimu kuitoa katika sehemu hizi, hasa mara naweza nikatoroka adabu, lakini kwa vile imetakikana niseme chochote, mimi nitasema vitu viwili katika kuashiri mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba anaitwa Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Huyu bwana alikuwa ni zaim fi ahli Daus, kana la yanzilu qidran an narin wala yusadu lahu baban amama tariqin yut'imu al-ja'i' wa yu'minu al-khaif. Alikuwa ni mtu ambaye ana mazingira ya kuwajali watu katika ardhi ya Taif ya Tihama. Kule Tihama ndio kuna kabila linaitwa Dausi. Siku moja aliazimia tu kutoka kule Dausi kuja zake Maka kufanya ibada za umra katika manasik shirk, taratibu na nidhamu za kishirikina. Akifika huyu bwana katika ardhi ya Maka, Makuraishi wakamdaka kabla hajaonana na mtume wetu Muhammad, wakamwambia Tufail, innaka qad dakhalta biladina, umeingia mji wetu. Wa hadha ar-rajulu alladhi yaz'umu annahu an-nabiy yufarriqu jama'atana wa yumazziqu shamlana wa yushattit jama'atana, wallahi fa innana nakhsha alayka an yasila bika ma qad halla bina biqaumika bizaamatik fala tukallima alqawm wala tasma'anna minhu shay'a inna qawlahu kasihr yufarriqu bayna al-ab wa ab, yufarriqu bayna al-ab wa um, yufarriqu bayna al-ukht wa ukht. Yani umeingia hapa, lakini kuwa na hadhari, kuna kijana anaitwa Muhammad hapa. Huyu kazi yake yeye ni moja tu, kufarakanisha watu, kutubomoa bomoa udugu wetu, kutuweka mbali, yani ndo kazi yake. Ana maneno kama mchawi, kazi yake ni kufarakanisha ndugu. Kuwa na hadhari asije akaja ikaibadilisha taifa lako kule Tihama. Anasema Tufail mwenyewe, Ma zalu yukhawifunani bigharaibi akhbarihi hatta qasadtu an asudda ala udhunayya qutnan lialla ulamisa min maqalihi shay. Anasema maneno alikuwa anasema mpaka nikakusudia kuweka katika masikio yangu pamba ili nisisikie neno lolote kutoka kwa huyo Muhammadi, ili asije akaja kafuata chochote. Anasema Tufaili, siku ya pili naamka na kwenda zangu kufanya ibada ya tawafu katika Kaaba, namkuta huyo niliambiwa ndio Muhammad mwenyewe, namkuta. Anasema fahazatni mandharatahu, namna anavyosali pale mbele ya Kaaba imenivutia ile ibada yake. Anasema faudnu minhu shay'an fa shay'a, nikajikuta nasogea kidogo kidogo, mwisho zile pamba ninajiambia katika nafsi yangu, ya Tufail thaqilatka ummuk, anajiambia Tufail, umekuwa mzigo sana na Tufail kwa mama yako. Innaka la rajulun labibun adib, wewe ni mtu unafahamu hikma, toa madudu aliyotia sikio. Anasema Tufail, nikajikuta natoa ili nisikilize Muhammad anasema nini. Anasema wakati natoa namuona anainuka anaondoka. Anasema nikamfuata kinyume nyume mpaka Muhammad kaingia nyumbani kwake. Anasema nikaingia naye kumwona kaka kitako, na mimi nikakaa, nikamwambia Muhammad, mazalu haulai yukhawifunani bigharaibi akhbari fa'rid alayya umurak, niambie una kitu gani hasa wewe Muhammad mpaka wananihofisha kukuhusu. Sikiliza mtume alichokisema, sikiliza. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Fabasata yadahu, akainua mkono wake akamwambia nipe mkono wako Tufail. Anainua mkono wake anamwambia Mtume nipe mkono wako. Wallah ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Sallu ala habib. Unajua kilichomsilimisha kitu gani? Yale maneno mafupi kabisa, lakini yako katika lugha ya nakshi, yamemzubaisha akaona kweli haya ni maneno ya mtu mkweli. Akamwambia Rasulullah, inni la rajulun muta'un fi ahli, mimi mtu mheshimiwa katika jamii yangu. Fad'u Allah li ayatan tu'inuni ala ma ahtaju ilayhi, niombee dua itakayosaidia mimi ili niende kuwalingania watu wangu. Mimi nimekuombea dua. Mtume kainua mikono yake akamwambia, ya Rabbi ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi alayhi min alkhair, mjalie miujiza itakayomsaidia katika nia aliyoitia. Mpaka karudi nyumbani kwao Tufail. Tufail aliporudi nyumbani kwao akajikuta anawaka nuru katika paji lake la uso. Wakati nuru inawaka mpaka watu wanamshangaa, watu wa Dausi wale wote wanamshangaa. Tufail anafika nyumbani kwake anamkuta babake, akamwambia baba, kuanzia leo mimi na wewe ni watu wawili tofauti, wewe una dini yako na mimi na dini yangu, vitu viwili tofauti. Akamwambia kwa nini mwanangu, dini yako ni dini yangu, niko tayari kusilimu. Akamwambia basi kama umekuwa tayari kusilimu, nenda kakoge uje utangaze Uislamu wako. Baba kakoga akaja kutangaza Uislamu. Kamfuata mkewe akamwambia, mke wangu, mimi si wewe, wewe si mimi tena, mimi na wewe kilichotufarakanisha ni dini. Akasema mume wangu, dini yako ni dini yangu, niko tayari kufuata dini yako. Akamwambia nenda kakoge katika sanamu linaloitwa Dhishara, nyuma panatoka maji. Mwanamke akaogopa. Aw matakhaf sibiyata shay min Dhishara, huogopi mimi nije nikumbe lolote kule, yule ni Mungu yule. Akamwambia walidhishara inni dhaminun laki alla yasila ilayki shay, nenda na kudhaminia hakuna chochote kitakupata, nenda kakoga lile jiwe tu lile. Kaenda akakoga, karudi akatangaza Uislamu. Akatoka Tufail kuutangaza Uislamu kwa watu wengine, waabtau jami'an, watu wamekataa, illa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-ma'ruf Abu Huraira, yeye ndo aliyokubali Uislamu. Hii ya kwanza. Ya mwisho, kulikuwa kuna sahaba anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas huyu ni ana usuhuba mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikateremka aya za Qur'ani, wawassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, mpaka ikaendelea mwisho. Ala kulli hal, basi ilipoteremka hii aya, huyu Saad akapata Uislamu, akaamua kuingia kwenye Uislamu. Basi kwa mnasaba huu akarudi kwa mama yake mzazi, kwa sababu hizi aya zinazungumza kuhusiana na wazazi wawili, lakini wakikushirikisha katika jambo ambalo huna elimu nalo, ndio taa kwa wakati ule, lakini ishi nao kwa wema.
Ameenda kutandika musalla wake mbele ya mama yake anasali. Mama yake alikuwa ni ubadatul awthan, ni mkubwa katika kuabudia masanamu. Tena anasifika mama huyu. Anasema alipofika pale nikaanza kusali rak'atayn almutma'innayn alkhashi'atayn ya lihusnihima wa ya litamamihima. Anasema baada ya kumaliza mamake akamwambia, ma hadha alladhi araka qad ahdathta, nini hichi ninachokiona mbele yangu? Akamwambia mtoto, mama, kuanzia sasa mimi nishakuwa mfuasi wa Muhammad, siko tena kwenye dini yako. Akamwambia, illa mtadaaka dinaka hadha, kama hii dini hujaiacha wewe, la akul wala ashrab hatta amut, sili tena sinywi mpaka nife. Unasifika sana kwenye jamii kwamba wewe unamlea vizuri mamako, nitatangaza kifo changu kitasababishwa na mwanangu, hutosifika tena wewe. Akamwambia mama, fanya. Mama yule akawa hakula siku tatu, hata ishtaddat alaiha jua, njaa imekuwa kali, kalala kwenye kitanda, mambo yashampata. Akaja Saad ibn Abi Waqqas akamwambia mamake, ya ummi, mama, naona unajipa tabu sana. Taalamina lau ja'alaki Allahu mi'ata nafsi, lau Mungu angekupa roho 100 wewe, la kharajat nafsan nafsan, itoke moja badala ya nyingine. Ma taraktu dini hadha li shay, mi hii dini siachi kwa lolote. Inshiti fakuli wa inshiti la taakuli, ukitaka nenda kale, usipotaka na usile kufa. Mama aliinuka akatafuta jiko lilipo. Sallu ala alhabibi Mustafa. Hii ni ishara thabit ya yale maneno aliyosema Mtume, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasu ajma'in. Wassalamu alaykum.
Takbir.
Muhammad, Muhammad.